Moja kati ya stori ambazo zinaendelea kupop up kwenye ulingo wa Bongo Flava ni issue ya S2kizzy pamoja na maproducer wengine wa hapa nchini Tanzania ambao hivi karibuni walikuwa wakitupiana maneno ni kwamba nani producer bora na vitu vingine. So S2kizzy aliibuka na kusema kwamba yeye ndio producer namba moja nchini Tanzania, na siku kadhaa baadaye Lizer Classic akatinga pale katika kituo cha radio cha Bongo FM na kuzungumzia ishu hiyo, na moja kati ya maswali ambayo aliulizwa ni kwamba S2kizzy ni producer au ni beatmaker, na haya ndio alikuwa majibu yake ambayo kidogo yana ukakasi kwenye hilo.
Laji, naweza nikasema hivyo.
S2kizzy tunamweka kwenye kundi gani hapo?
Kama nilivyosema, nishasema kwamba kwa mimi namchukulia ni beatmaker then record producer
Ni beatmaker.
and record producer.
Record producer.
Kwa sababu hawezi kumaliza.
Yes.
Hawezi kufanya mixing, eh?
Hawezi kumaliza.
Maliza, elewa neno kumaliza.
Kwamba okay,
Huwezi ukagonga madebe kumaliza wewe.
ni producer mzuri ya, na naweza nikasema nafasi aliyopo mi nimehusika pia kwa sababu mi ndo nilimsogeza.
Oh.
Yeah, mi ndo nilimsogeza kwa sababu WCB pale ilikuwa kuna huwezi mtu ukaja labda producer yote ukawa na ruksa ya kuingia ofisini bila mimi kwa upande wa maproducer.
WCB, eh? Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi alikuwa anakuja kwangu anahitaji kufanya kazi na Diamond. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa nachukua biti zake namsikilizisha Diamond, sikia, sikia hii kali hii unaweza kufanya hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nimehusika pia, nadhani na yeye mwenyewe anajua.
Yeah.
Mimi nimehusika kumsogeza pale.
Oh.
Yeah, kwamba kumwambia bana Diamond anapenda muziki aina hii, aina hii, aina hii. Hiyo.
Kwa hiyo jitihada za S2kizzy ni producer Lizer.
Yeah, yani ningesema ningekuwa na roho mbaya, sidhani hapa alipo kama labda angekuwepo.
Yeah.
Sawa, tubaki kwa S2kizzy hapo hapo.
Yeah.
Nikitazama kwenye akaunti yako ya Instagram bado naona kwenye biography yako hapa upo under WCB. Sio?
Yes.
Sasa mimi nataka kufahamu kabla sijaenda mbele. Bado upo WCB au haupo?
Mimi bado nipo WCB, ndio maana kila kazi unayoisikia yoyote ambayo imetoka WCB lazima unisikie mimi pale.
Unadhani ni kwa nini Wasafi wanampa S2kizzy nafasi ya juu zaidi kuliko yako?
Acha nikurekebishe hapo, hawampi nafasi, ila mimi hiyo nafasi nimeitoa mwenyewe. Acha nikupe sababu. Kama nilivyokuambia, sound engineer tupo wachache Tanzania. Sio sasa hivi nakosa ule muda wa kukaa chini kusema nianze kukimbizana na kutengeneza beat. Huo muda sina kabisa, kwa sababu ninapata nyimbo nyingi za kufanya mixing. Alafu mixing nikiangalia binafsi, nikiangalia kutengeneza beat na mixing, naona huku kuna urahisi kwa sababu tuko wachache kwanza, alafu napata kazi nyingi sana. Kwa hiyo binafsi naangalia napata wapi.
Maokoto.
Sijui unanielewa, naangalia kwamba huku ndo napata zaidi, alafu ni rahisi, nimemaliza. Naweza nikafanya mixing kwa siku nyimbo tatu, lakini beat mtu anaweza kafanya hata mwezi mzima au wiki. Beat mtu unapambana na beat moja, sijui unanielewa.
Yeah.
Kwa hiyo naangalia sehemu napofanya kwa urahisi na napata pesa kwa urahisi.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni kwa nini Diamond alihamisha studio za Wasafi akazipeleka nyumbani kwake?
In short ilikuwa ni kwamba ilitakiwa kwamba sio asipeleke nyumbani kwake, ilitakiwa atengeneze ofisi nyingine ambayo mpaka sasa hivi bado sielewi kinachoendelea ni nini, lakini kila ninapojaribu kumuuliza akasema bado mipango yetu ambayo tulikuwa tumepanga haijakaa sawa kwa ajili ya ofisi. Kwa hiyo inatakiwa ofisi pia iwepo. Ya nyumbani ni studio yake ya nyumbani, lakini ofisi ya Wasafi Records inatakiwa iwepo.
Namalizia na ndo hapo ambapo ulipoamua kuwasogeza wasanii kwa kutengeneza studio yako.
Mi studio yangu nilikuwa nishatengeneza muda mrefu hata kabla ofisi haipo.
Sawa.
Hata kabla ofisi, yani tuseme hata kabla ofisi ilipokuwepo nilikuwa na miti tayari na ofisi yangu. Sema nilikuwa naonekana sana Wasafi Records pale kwa sababu nilikuwa ndo ofisi yangu. Kwa hiyo naweza nikasema sasa hivi pale kwa Diamond sio ofisi yangu. Sijui nikisema hivyo naeleweka. Pale ni kwa Diamond, ni nyumbani kwake. Ile ni studio yake ya nyumbani, ndio maana producer yote anaweza kaenda kafanya kazi pale. Lakini kule ilipokuwa Wasafi Records ilikuwa ni ofisi yangu mimi. Kwa hiyo ndio maana muda wote nilikuwa nakuwa pale.
Sawa. Kutoka Mwanga Mlole kabisa au vipi bana, Uchagani pale na nini mengi sana. Leo tuko na Lizer au vipi, 89.9 tunazungumzia Kigoma au sio bana?
Yeah.
Bwana wewe unatoka Kigoma, lakini Kigoma ina upungufu wa wasanii upcoming mpaka sasa hivi, na wewe ni producer huko kwenye record label kubwa.
Na umezaliwa kule, umekulia kule, unaelewa talent wakina Nao wale pale au sio bana, wakina Snopa, wakina White Rapper na vitu vingine kama hivyo. Wanetu kabisa uwezo wanao. Umesha mbona hatuoni upcoming artist kutoka Kigoma? Cha kwanza, huko huko Kigoma tunarudi. Tumewashuhudia Mwijaku, Baba Levo wanakuja kufanya vitu ambavyo sivyo ndivyo, ambayo inaleta taswira mbaya kwa watu ambao wanatokea Kigoma. Wewe hiyo inakukata vipi yani? Hapo. Maswali mawili wakati mmoja kwa Kigoma au sio bana?
Binafsi kwanza mi Kigoma nachukulia ni mkoa ambao una vipaji vingi, ukiachana tu na muziki. Yaani hasa katika wasanii 10 wa Tanzania, top za juu kabisa ni watu ambao wanatokea Kigoma. Kuhusu kwamba kuna
Na hicho ndio ambacho Lizer amekizungumza kupitia interview hiyo ambayo amefanya pale Bongo FM. So una maoni gani kwenye sehemu ya comment? Subscribe kwa taarifa nyingine zaidi. Asante.